Ya maisha yake. Inaumiza, lakini ndio hali halisi na ndicho kilichotokea. Hatuwezi kubadilisha kwa namna yoyote ile. Huo ndivyo ilivyo na itaendelea kubaki hivyo, kwamba mpendo wetu, rafiki yetu, kijana mnyenyekevu na mpole, mtu aliyekuwa na upendo na kila mtu bila kubagua thamani ya mtu, ukubwa wa mtu ama chochote alicho nacho, OMBENI PHIRI, leo tunamwaga rasmi. Waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, sio ndoto wala vyovyote, lakini ndivyo ilivyo. Ni kweli ametutoka katikati, tukiwa tunaendelea kumhitaji sana, tukiwa tunaendelea kutamani kuendelea kuwa naye, ila imekuwa ni ngumu sana kuzuia mapenzi ya Mungu wetu aliye hai. Waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, zoezi hilo mbele yetu litakuwa ni zoezi fupi, kwa maana zoezi kubwa limefanyika pale kanisani, na hapa tutakuwa na zoezi, na hapa tutakuwa na zoezi la ibada fupi ya kuhifadhi mwili, na mara baada ya ibada hiyo tutakuwa na zoezi la kuweka mashada kwa utaratibu maalum tu uliowekwa na utakaokuwa ukisomwa kwa kila mmoja wetu. Baada ya hapo, ninaomba tupungue kidogo, tutoe nafasi katika eneo hili ili zoezi ibada. Naomba tupungue hapa mbele sasa, ili tufanye zoezi sasa la kuianza ibada yetu. Mwenyekiti tafadhali, mwenyekiti Muli, tunakuomba hapa mbele mara moja. Muli, tunakuomba hapa mbele mara moja tafadhali. Popote pale ulipo, tunakuomba mara moja hapa mbele.
Ujazae godo langu mishale vitani, ni wewe Bwana, ufutaye uso wangu aibu na fedhea, ni wewe Bwana, hayupo mwingine wa kunifuta machozi yangu ila ni wewe. Ninapokosa ujasiri na nguvu zijaponishia, msaada wangu ni wewe.
Kutupendeza, kitambo kidogo kipite, na mimi nifike mbinguni. Bwana wangu Yesu, nakuomba mbinguni kwa Mungu, mbinguni, mbinguni kwa Mungu, ndio mji wa kutupendeza. Ulimwengu mwingine nimeona watu wengi utafuta daima maisha yao yote ndiyo tabu na shida, imebaki hali njema ya furaha ya roho. Hubirini pote pote, tabu itatulia. Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu ndugu yetu OMBENI Conceal Phil katika maisha haya sisi tunaweka mwili wake ardhini. OMBENI uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo, kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo akufufua siku ya mwisho. Amen. Amen. Tuombe. Umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi tunajua kuwa hutuachi tushindwe na mauti na huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kukufufua, umetupa sisi tumaini la ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Tunakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tushikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi nasi mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Amen. Basi nikaribishe wale ndugu kabisa, Ina Seko, mama, watoto. Sisi wengine jamani, tutambue kwamba tumefanya tendo hili. Ninataka kuingia mjini kwa Mungu, nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu unaniambia uningoje. Naitwa na Yesu Kristo enzini mwake, nakimbia kukawia, hakuna faida. Wote wachelewao hawatapata taji. Mimi sitaki kingine ila uzima. Elekeza macho yangu mlangoni pako, niongoze, nipe nguvu ninapochoka. Ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu nisaidie, nisikuache. Basi nikaribishe mafundi kwa utaratibu. Mkono wako nishike, nisianguke. Najiona kuwa mnyonge. Studio karibu.
Studio tafadhali, naomba tuendelee. Wakati wa mafundi, naomba tuendelee na utaratibu wetu. Taratibu.
Vizuri ama kuitengeneza vizuri nyumba ya mpendwa wetu OMBENI Phil, na kwa hiyo ni jambo la ufundi linaloendelea pahala hapa, na mara baada ya jambo hilo wachungaji wataendelea kidogo, na kisha baada hapo tutafuata zoezi lingine litakuwa ni zoezi la kuweka mashada kwa ndugu jamaa na marafiki kwa namna utaratibu ambao umewekwa vizuri, na utakuwa ni utaratibu tutakaofuata hata tutakapomaliza tamati yetu. Na mara baada ya hapo basi, kama tulivyo na kama nilivyoendelea kueleza, tutakuwa na msafara tena nyumbani, tutakuwa na msafara wa kurudi pale nyumbani kwa ajili ya kupata chakula cha pamoja kwa kuonyesha upendo wa mpendwa wetu OMBENI Phil ambaye leo tumemlaza rasmi katika nyumba yake ya milele. Studio.
Lakini hata hivyo utabaki kuwa Yote yako na sababu, basi tutaonana tena tena tena. Najua tutaonana tena tena. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh, rafiki, rafiki, rafiki.
Chako kimetuachia mafunzo mengi sana kaka, lakini kubwa kuliko yote ni hili: kumbe kuwa mwema inawezekana bana. Kuwa mtu poa ni uamuzi tu, na ina shida wala haigharimu chochote kile. Kama kuna nyakati ngumu, basi ni kutafuta nyakati ambazo wewe umekunja sura au kuwa na jazba labda. Mara zote tabasamu limekuwa usoni mwako, limekuwa hapo, limekuwa zito, limekuwa japo hata kwenye nyakati nzito ambazo umekuwa ukizipitia bado umekuwa ukitabasamu tu. Huyo ndo OMBENI. Nawaza kama iko njia nyingine ya mtu kuishi na watu vizuri zaidi ya ilivyokuwa unafanya wewe kaka. Nawaza njia hiyo ni ipi? Mdogo wako Taonga, hili limekuwa zito sana kwake OMBENI. Marafiki zako nao wanatamani hii iwe ndoto tu, labda uamke, lakini sisi ndo tunawakumbusha hapa kuwa hilo haliwezekani. OMBENI ameenda. Mustafa anakulilia kaka. Nelson Kisanga amechanganyikiwa. Memba wengine wa G5 Click wa hali gani hilo sijajua. Alimpa taarifa Kusaga, sijui nini aliambiwa. Maana tunajua namna ambavyo ulikuwa kijana wake siku zote.